Katika mtihani wa kitaifa wa KCSE uliotangazwa hii leo, jumla ya wanafunzi 1146 walipata gredi ya A wastani.
Hata hivyo, mtazamaji, kuna baadhi ya shule ambazo watahiniwa wote walipata alama zitakazowawezesha kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja kama vile shule ya upili ya St Anthony Kitale na ya Moi Kabarak Nakuru.
Na mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mengi zaidi kuhusiana na hilo.
Shangwe na nderemo zilisheheni katika shule ya upili ya St Anthony Kitale baada ya kupata ripoti kuwa watahiniwa wote wa mtihani wa KCSE wa mwaka uliopita watafuzu kujiunga na vyuo vikuu. Shule hiyo ilikuwa na watahiniwa 437 na kupata alama wastani ya 10.33.
41 A planes, 148 A minuses, 170 B pluses, 69 B, and the last grade in the school is 9. Are 9 candidates with B minus.
Makanda alielezea ushirikiano wa karibu miongoni mwa walimu, wanafunzi na wazazi kama siri ya ufanisi. Na katika shule ya upili ya Moi Kabarak, kaunti ya Nakuru, hali ilikuwa sawia, huku wanafunzi wote wakipata alama zitakazowawezesha kujiunga na vyuo vikuu.
From what we have downloaded, our students have done very well. That is just A and A minus, our B pluses, and we are seeing our results are good. We are expecting 100% transition to university.
Vilevile shule ya upili ya St Joseph's Kitale pamoja na shule ya upili ya Anesta ni miongoni mwa shule ambazo zaidi ya asilimia 90 ya watahiniwa walipata alama zitakazowawezesha kujiunga na vyuo vikuu.
A breakdown of the same, we have had 2 plain A's, 56 A minuses, B plus 98, B 121, B minus 101, C plus 52.
Kwa kawaida tu tunapeleka 200 na 250, na tukiangalia kwa saa hii already tumepita ile kiwango ya 250, kwa hivyo tunaona namba inaenda ikienda juu zaidi.
Gabriel Kudaka, NTV.